Lillahi rabbil alamin. Alhamdulillahi alladhi ja'ala al-mala fitnatan liuli al-albab. Faqala subhanahu innama amwalukum wa auladukum fitna. Wa ashhadu anna sayyidana wa habibana wa shafi'ana Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam alladhi ballagha ar-risalata wa adda al-amanata wa nasaha al-ummata wa kashafa al-ghumma wa jahada fillahi haqqa jihadi hatta atana al-yaqin. Amma ba'd, assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rehma mtukufu wa daraja Bwana Mtume Muhammadin alayhi salatu wassalam, niseme itifaki imezingatiwa kutoka kwa mgeni rasmi mpaka mkurugenzi, mashehe na wahudhuriaji wote ambao mmehudhuria. La kwanza kabisa niombe radhi kwa kuchelewa kufika kutokana na mazingira jinsi yalivyolazimisha. Nilikuwa Njombe kwenye mkoa wangu na nimetoka leo asubuhi kwa ajili ya kuwahi hafla hii, lakini malasfi shadid nimeingia mji wa Iringa nikakuta mvua, na nimeingia pale nyumbani mvua ikazidi, nikashindwa kutoka. Nikajaribu kuwasiliana na mkurugenzi, lakini kila njia ikafeli. Tukamuomba Allah subhanahu wa ta'ala, Allah akaleta rehema zake, ikapungua kidogo, ndo nikaja. Kwa hilo naomba radhi, munisamehe, sio kwa matakwa yangu, isipokuwa ndiyo mipango ya Allah subhanahu wa ta'ala. Maneno ya kuzungumza hapa ni yale ambayo yanazingatia mutabaqatul kalam limuqtada alhali, kuambatanisha maneno kutokana na nyakati au mazingira jinsi yanavyohitajia. Lengo la kukusanyika hapa ni kwa ajili ya kuchangia kituo au chaneli hiyo ambayo imezungumza Al-Aqsa, ili Uislamu wetu na dini yetu isambae, iende hewani, iwafikie wale ambao walio mbali na sisi. Maana yake kuwa kama alivyozungumza mkurugenzi na akanitaja na mimi kabisa kuwa mashehe wengi tuliojaa tunaishi mijini na dini yetu haihitajiki mjini tu, yahitajika na vijijini. Sasa itafikaje huko vijijini ikiwa mashehe tuko mjini na vijijini hatutaki kwenda?
Lazima tutafute namna ambayo kwa wale ambao wanaishi pengine huko Dabaga, Uislamu hawaujui kabisa, waupate Uislamu kwa njia nyingine ambayo sio nyingine, ni njia ya mtandao. Na katika kufanya hivyo, maana yake mtandao hautafika huko mpaka kutumike gharama ya hali na mali, ima kwa kuondoka sisi mashehe twende, au la kwa kupitia chaneli kama hizi, vitu vikiwekwa huko, basi wengine wanaweza wakaona huko wakaujua Uislamu kwa kupitia hivi vyombo. Ndio maana leo tumekutana ili tuzungumzie umuhimu wa kuchangia na umuhimu wa kufanya juhudi hizi, sababu bila pesa maana yake kuwa hamna kinachofanyika. Hayo yamezungumzwa. Ukiangalia ndani ya Qur'ani al-Karim utakuta Allah Subhanahu wa Ta'ala anahimiza Waislamu ili wafanye mambo yanayoeleweka, basi lazima kupatikane mkono wa fedha. Salafu Saleh wamezungumza, hadithi za Bwana Mtume Muhammadin zimezungumza. Ni mnukuu bwana mmoja alizungumza akasema, inna darahim fil majalisi kulliha taksu rijala mahabatan wa jamala wa hiya lisanun liman arada fasahata wa hiya silahun liman arada qitala. Maneno ambayo ulul albab wakiyasikia wanajua nini kinachozungumzwa. Inna darahim fil majalisi kulliha, hakika ya fedha katika vikazi vyote, yani maeneo yote. Taksu rijala mahabatan wa jamala, inawavesha watu kwa namna tofauti tofauti, kwa uzuri na utukufu na kila kitu duniani hapa. Ili uonekane mtu, unaweza ukasoma madaraja mengi sana, ukajua hadithi za Bwana Mtume Muhammadi, ukajua Qur'ani al-Karim, lakini ukikosa fedha hamna anayekuzingatia. Wewe unaonekana mwehu tu, na utakalozungumza lolote kwa watu wenye fedha hawatakuelewa. Taksu rijala mahabatan wa jamala wa hiya lisanun liman arada fasahata. Fedha ndiyo ulimi, lugha. Ukitaka kuzungumza uwe na fedha, ndo watu watakuelewa. Wa hiya lisanu liman arada fasahata, nayo ndiyo lugha kwa mwenye kutaka kujulikana kuwa huyu ni mfasaha wa kuzungumza. Wa hiya silahun liman arada qitala, fedha inaweza ikawa ni silaha kwa mtu ambaye anataka kupigana. Haya yote wanazungumza hivyo ili ujue manzila ya fedha iko wapi. Manzila ya hela hii tunayoitafuta, na leo tumekusanyika hapa Ili tuhusiane kuchangia kituo hiki, dini yetu ipate kuendelea. Utambue ya kwamba hicho ndio kitu muhimu sana ambacho kinatakiwa katika dini yetu. Ukitoa ilmu, basi kinachokuja ni fedha. Japokuwa watu wengi wanaitanguliza fedha kuwa ndo kitu muhimu, lakini sio kitu muhimu zaidi. Ili tuyafanye yetu kupatikane ilmu, alafu baada ya ilmu ndiyo ije fedha ifanye kazi kwa kupitia misingi sahihi. Ndio maana nilivyoanza na mukaddima nikasema fedha inaweza ikawa fitina, ikawa ni mtihani, lakini wanayejua hilo ulul albabi, watu wenye akili. Na inaweza ikawa fedha ni chombo sahihi kabisa cha kukufikisha jannatin tajri min tahtiha al-anhar, pale utakapokuwa na akili zilizokuwa safi, ukajua kuwa hii fedha nimeletewa mimi na Allah subhanahu wa ta'ala ili iwe wasila wa kuifikisha dini yangu mahala fulani. Allah subhanahu wa ta'ala ametuhimiza sisi masala ya kuchangia, akasema ndani ya Qur'ani al-Karim, man dha alladhi yuqridu Allaha qardan hasana. Imekuja man al-istifhamia, nani katika nyinyi, nani katika sisi ambaye atamkopesha Allah subhanahu wa ta'ala kopesho lililokuwa zuri, fayudha'ifuhu lahu adhafan kathira, ili aongezewe, awekewe badala. Baada ya kumkopesha Allah. Kukopeshwa kunakotajwa hapa maana yake kutoa fedha kwa ajili ya kusambaza dini yetu ya Kiislamu au kutaka kujenga sehemu, chombo ambacho kitawanufaisha Waislamu. We ukatoa fedha zako, baada ya kutoa hizo fedha Allah subhanahu wa ta'ala ametumia neno kuwa umemkopesha. Huku Iringa wanasema umemkopa, lakini hiki Kiswahili sio kizuri. Umemkopa kwa wale ambao watoka pwani kama hawa kina Alfani wanajua sema haiwezekani. Mimi niazime fedha alafu useme wewe bwana nikope, baada ya kusema nikopeshe, haiwezekani. Sasa Allah subhanahu wa ta'ala hapa anazungumzia kuwa weye umemkopesha Allah na Allah hatakuacha hivi hivi, atakulipa malipo yaliyokuwa mazuri, malipo ambayo baadaye sio fedha tena, yatakuwa ni malipo ambayo ya kukuweka weye mazingira yaliyokuwa mazuri, mazingira ambayo wewe mwenyewe unayaridhia. Unakaa ndani ya mwezi huu mtukufu wa Ramadhan na nje ya mwezi huu mtukufu wa Ramadhan bil istighfar, kumwomba Allah subhanahu wa ta'ala akusamehe makosa yako ili ukaishi sehemu mzuri. Sasa njia zimewekwa, njia tofauti tofauti. Njia hii ya kutoa nayo imo, ili maisha yako yakawe mazuri kule. Allah anakuambia atakuongezea kile ulichokitoa adhuafan kathira, tena muongezeo uliokuwa mkubwa. Aya za Qur'ani al-Karim ziko nyingi sana ambazo zinahimiza Kuchangia katika mambo ya kheri. Mathalu alladhina yunfiquna amwalahum fi sabilillah kamathali habatin ambatat sab'a sanabila. Hizi aya zote zinazungumzia kumweleza yule ambaye Allah amempa mali kisha ile mali akaitoa kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala, kwa ajili ya dini iende mbele. Mfano wake kama mfano ambaye wa yule ambaye amepanda mbegu, ile mbegu ikatoa shuke, lile shuke likawa lina mbegu nyingi sana.